Sasa ni bayana kuwa mchakato wa kumwapisha naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki unaweza kung'oa nanga baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali amri iliyokuwa imetolewa hapo awali na mahakama ya Kerugoya kumzuia Kindiki kuapishwa.
The following orders are hereby issued. 1. The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2. The conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside.
Jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Eric Ogola, Jaji Anthony Mrima na Freda Mugambi limetoa maagizo hayo hii leo wakisema kuwa kusitisha zoezi hilo kunalemaza shughuli za afisi hiyo na kuiwacha afisi hiyo ya naibu rais wazi kwa muda mrefu.
The prevailing status quo will mean that the deputy president nominee, Professor Abraham Kithure Kindiki, does not assume office. While such an approach may seem fair, reasonable, and balanced, and one which this court would ordinarily be inclined to adopt, the unique nature of the deputy president role under the 2010 Constitution suggests a different course.
Katika uamuzi huo, majaji hao wamesema kuwa katiba ya mwaka wa 2010 haijatoa mapendekezo ya kinachostahili kufanyika baada ya ofisi ya naibu rais kuachwa wazi. Hivyo basi hakuna aliyewachwa kutekeleza majukumu ya naibu rais.
If the office of the deputy president is vacant, the specific constitutional functions assigned to that office remain unfulfilled. For clarity, not even the Speaker of the National Assembly may discharge the functions vested in the Deputy President under Articles 147, Sub-Article 2 of the Constitution. In light of the above, we are convinced and hereby find that the current constitutional framework does not envision any scenario in which the office of the Deputy President will remain vacant except during the brief period required to fill such a vacancy.
Awali Gachagua alikuwa amepata pigo lingine baada ya mahakama ya rufaa kukataa kutoa maagizo ya kusimamisha mahakama kuu kuendelea kusikiliza kesi yake ya kuondolewa madarakani. Gachagua alielekea katika mahakama ya rufaa akisema kuwa hajaridhishwa na uamuzi uliotolewa wiki jana na jopo la majaji watatu iliyoidhinisha uamuzi wa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kubuni jopo hilo la majaji watatu kusikiza kesi yake. James Mwangi, Undugu TV.